Msikitini asisimame.
واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة هي العماد.
Watu wa aina tatu hawa wakisali sala zao sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu.
قم للصلاة وأدها واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة هي العماد.
Misikiti inakuwa na fujo, msikiti mbele anatupwa kuja
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi waqtafa atharahu ila yaumiddin. Amma ba'd. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tu miongoni mwa hao. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, katika mada iliyotangulia tulikumbushana baadhi ya mambo ambayo inatakiwa ayafanye Muislam baada ya kutoa salamu. Tukaangalia mambo mbalimbali ambayo yamethibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na leo insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda tutaendelea kukumbushana baadhi ya mambo au baadhi ya adhkar ambazo zimethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu katika iman, kama tulivyosema katika kipindi kilichotangulia kwamba baada ya salamu alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akisema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu. Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram, kama ilivyopokelewa katika Sahihi Muslim hadithi ya Thauban radhiyallahu anhu. Na adhkari nyingine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu mpaka mwisho, mpaka tukafikia katika adhkari hizi za subhanallah kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama ilithibiti alisema subhanallah, subhanallah, subhanallah mara 33, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mara 33. Halafu 33 33 33 inakuwa 99. Unamalizia 100 kwa kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii ni hadithi ya kwanza ya adhkari ya Abu Huraira radhiyallahu anhu ambayo kaipokea Imam Muslim. Hadithi nyingine, hadithi ya Ka'b ibn Ujra radhiyallahu anhu inasema kwamba unasema subhanallah, subhanallah, subhanallah mara 33, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mara 34. Kwa 33 subhanallah, 33 alhamdulillah, Allahu akbar, Allahu akbar mara 34 zinakuwa 100. Hii ni aina ya pili ya adhkar. Aina ya tatu ambayo imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama Ni kusema subhanallahi mara 33, alhamdulillahi mara 33, Allahu akbar mara 33, inakuwa 99. Yaani unaishia hapo. Katika hadithi ambayo kaipokea ni sahihi, kaipokea al-Imamu Bukhari na Imamu Muslim katika sahihi zao. Hadithi ya al-Muhajirin. Muhajirin baada ya hijra kutoka Maka kuelekea Madina, baadhi ya maswahaba walikuwa ni mafakiri, walikuwa ni maskini, hawana pesa. Baadhi yao wanalala msikitini. Katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, Al-Masjid an-Nabawi, palikuwa sehemu inaitwa Ahlu Sufa. Yani ilikuwa ni sehemu ya, yani mwisho mwisho kwa msikiti. Sehemu maalum walikuwa na kama sahaba ambao hawana nyumba, ni mafakiri. Wale masahaba ambao walikuwa na uwezo ndio walikuwa wanasaidia. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akipewa zawadi au hadaya, anawapelekea watu wa Sufa. Kwa hiyo hawa watu, ndugu zangu katika imani, siku moja wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia, ya Rasulullah, hali zetu unaziona. Wakasema, dhahaba ahlu duthur bil amwali bidaraj min al amwali bidarajati al ula wan na'im al muqim. Faqala sallallahu alayhi wasallam, wama dhak? Qalu yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu wa lahum fadlu amwalin yahujuna biha wa yatamirun wa yujahidun wa yatasaddaqun. Katika pokezi mwingine, yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu wa yatasaddaqu bifudhuli amwalihim. Ya Rasulullah, kuna ndugu zetu ya Rasulullah, wenyewe wanaswali kama tunavyoswali, wanafunga kama tunavyofunga, lakini tofauti yetu na tofauti yao, wanatoa sadaka kutokana na mali zao, wanaenda kufanya hija, wanaenda kufanya umra, wanapigana jihadi, wanatoa michango mikubwa mikubwa katika kuipeleka dini mbele. Sisi hatuna chochote ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kuona hali zao akawaambia kwamba afala uallimukum shay'an tudrikuna bihi man sabakakum watasbiquna bihi man ba'dakum wala yakuna ahadun afdala minkum illa man sana mithla ma sanatum. Qalu bala ya Rasulallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, je, nikwambieni mfanye mambo ambayo hayo mambo mkiyatekeleza, mkiyafanya, tudrikuna bihi man sabakakum, wale waliokutangulieni kwa thawabu basi mtawafikia. Wale ambao wanaenda umra, wanaenda kufanya hija, wanapigana jihadi, wanatoa sadaka, mkifanya mambo hayo, kama walikuwa wameshapiga hatua mia ngapi kwenda mbele, basi na nyinyi mkifanya haya mambo mtawawahi, na mkifanya haya mambo mtawashinda watakaokuja baada yenu. Na hakuna mtu ambaye atakuwa na malipo makubwa kama malipo mliokuwa nayo nyinyi.
ila mtu ambaye akija akifanya kama mtavyokuwa mnafanya. Masahaba akasema, naam ya Rasulullah, tuambie we mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala, akasema sallallahu alaihi wasallama, tusabbihun wa tukabbirun wa tuhammidun fi duburi kulli salatin 33 marra. Akawaambia kwamba semeni subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar mara 33 baada ya kila sala. Masahaba wakawa wanasema wakimaliza sala, subhanallah, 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 alhamdulillah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sasa wakawa wanaendelea na hizi adhkari, wenzao, ndugu zao matajiri wametoka kwenye biashara zao, wenye kutoka umra, wenye kutoka hija, wenye kutoka jihadi, wanaswali, wanawasikia wenzao wanaleta adhkari ambazo hawakuziacha, na wenyewe wakawa wanasema. Wale matajiri na wenyewe wakawa wanasema subhanallah, subhanallah mara 33, alhamdulillah, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar, Allahu akbar mara 33, kama walivyokuwa wakisema wenzao. Hawa wakajikusanya wakarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, wakasema samia ikhwanuna ahla al-amwal bima fa'alna fafa'alu mithlahu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Allahu akbar. Hawa wakajikusanya wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, ndugu zetu walisikia yale tuliyoyasema na wenyewe wanakuwa wanayasema. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha, hizo ni fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, humpa mtakaye. Mwenyezi Mungu na wenyewe amewajalia wapate hizo fadhila, nitafanya nini tena? Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, miongoni mwa adhkari ambazo zinaletwa baada ya sala ni subhanallahi mara 33, alhamdulillahi mara 33, Allahu akbar mara 33, inakuwa mara 99. Jambo lingine la adhkari ambalo limethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kusema subhanallah mara 10, alhamdulillahi mara 10, Allahu akbar mara 10. Katika hadithi ya Abdullah ibn Amru kasema Mtume sallallahu alaihi wasallama hizi adhkari, hadithi ambayo kaipokea al-Imamu An-Nasai katika sunani yake, vile vile kaipokea Ibn Majah katika sunani yake, na vile vile al-Imamu Ahmad katika musnadi wake, na vile vile Sheikh al-Albani rahimahullah kaitaja katika sahihi sunani Abi Daud, sunani Nasai. Subhanallah mara 10, alhamdulillah mara 10, Allahu akbar mara 10. Kwa maana ulipomaliza kusali ukaleta adhkari nyingine, na hizi unazileta badala zile 33 33, hizi ni aina nyingine, unasema mara 10 10. Subhanallah, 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 subhanallah mara 10. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah mara 10.
Allahu akbar, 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 Allahu akbar mara 10. Kwa hiyo ni sheria amefundisha Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kwa hizi zote ni miongoni mwa aina za adhkari ambazo Muislam anaruhusiwa kuzitumia. Aina nyingine ndugu zao katika imani za adhkari ambazo na vile vile imepokelewa katika hadithi ambayo kaipokea Imam Bukhari, hadithi ya Abu Huraira, ya mfano kama hadithi iliyotangulia ya adhkari ya 10 10. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba tusabbihuna fi duburi kulli salatin 10 wa tahmaduna 10 wa tukabbiruna 10. Hadithi ya Imam al-Bukhari. Mnasema subhanallah baada ya sala mara 10, alhamdulillah mara 10, Allahu akbar mara 10. Aina nyingine adhkar ambayo imepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kusema mara 10 11 adhkari. Katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim katika sahihi yake, na vile vile kaitaja Ibn al-Qayyim rahimahullah katika Zadul Maadi na al-Imamu Shawkani rahimahullah katika Nailul Awtari, kwamba tusabbih ihda ashara, tusabbih ihda ashara wa tahmadu ihda ashar wa tukabbir ihda ashar. Tusabbih, unasema subhanallah mara 11, alhamdulillah mara 11, Allahu akbar mara 11. Jumla inakuwa 33. Hizi zimethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi akbar, sallallahu alaihi wasallama. Aina nyingine ya adhkari ambayo imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kusema subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar mara 25 tu. Ni miongoni mwa adhkari ambazo zimethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. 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 Hii ni mara 5, unaongeza mara 5, mara 5 inakuwa mara 25. Mara 5, 10, 15, 20, 25. Unasema maneno subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar mara 25. Ili vile vile ni jambo ambalo limethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ya Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu, na vile vile imethibiti katika hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, hadithi ambayo kaipokea Imamu Nasai katika sunani yake, na vile vile kaipokea Imamu Tirmidhi katika sunani yake, na vile vile Ibn Khuzaima rahimahullahu katika kitabu chake Sahih Ibn Khuzaima, na vile vile Imamu Ahmad rahimahullah katika kitabu chake Musnad al-Imamu Ahmad, na vile vile kaisahihisha Sheikh al-Albani rahimahullahu katika Sahihi An-Nasai, Sahihi Sunani An-Nasai, kaitaja kama ni hadithi ambayo ni sahihi na ni adhkari ambayo mtu anaitumia baada ya sala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hizi ni adhkari ambazo zimethibiti aina tofauti tofauti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Jambo lingine au adhkari nyingine ambayo mtu anaisema baada ya sala ni Ayatul Kursi. Unasoma Ayatul Kursi baada ya salamu.
Ayatul Kursi inafahamika ni aya moja ambayo iliyopo katika Surati al-Baqara sura ya pili aya ya 255. Tulikuwa na mwalimu mmoja yeye alikuwa anahifadhi baadhi ya aya kutokana na baadhi ya kodi namba za baadhi ya nchi. Kama nakwambia mfano Ayatul Kursi ni aya ya 255. Hii ni kodi namba ya Tanzania. Kwa hiyo mtu anajua kwamba kodi namba ya Tanzania ni 255. Kwa Ayatul Kursi ni aya ambayo inapatikana katika Surati al-Baqara, ni aya ya 255, aya moja. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye hii aya, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bishay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Hii ni Ayatul Kursi ambayo unaisoma baada ya salamu. Vile vile katika upokezi wa Imamu Tabarani rahimahullah, ambao vile vile kaipokea Imamu Nasai na vile vile At-Tabarani katika Kabir, na vile vile Sahih Ibn Hibban, na katika kitabu cha Al-Munzir rahimahullah At-Targhib wa Targhib, unazidisha qul huwallahu. Baada ya Ayatul Kursi unasoma na qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hii vile vile ni miongoni mwa adhkari ambazo unazisema baada ya salamu. Vile vile katika adhkari baada ya swala ni kusoma muawidhataini pamoja na qul huwallahu ahad kama ilivyotangulia. Muawidhatain hii imethibiti katika hadithi ambayo kaipokea Abu Daudi na vile vile al-Imamu Tirmidhi na Imamu Nasai na Sheikh Al-Albani rahimahullahu kaisahihisha katika Sahihu Sunan ya Abi Daudi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akimaliza sala anasoma qul huwallahu na qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Anasoma qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ni sura ambayo ina aya 4. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Na vile vile anasoma qul a'udhu birabbil falaq, ni sura ambayo ina aya 5. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasada. Vile vile anasoma qul a'udhu birabbin nas, sura ambayo ina aya 6. Qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Hizi ni miongoni mwa adhkari ambazo mtu anasema baada ya kutoa salamu. Vile vile katika hadithi ambazo au katika adhkari ambazo zimethibiti baada ya sala ya faradhi au baada ya salamu ni kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Au katika pokezi mwingine la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Au yuhyi wa yumit biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Upokezi zote zimepokelewa, ni sahihi. Haya maneno unayasema mara 10 kama ilivyopokelewa katika hadithi ya Abdurrahman ibn Ghanam al-Ash'ari ambao kaipokea Imamu Ahmad katika musnad wake na hasanahu al-Albani rahimahullah katika sahihi at-Targhib wa Targhib.
Unasema haya maneno baada ya sala alfajiri na baada ya sala ya magharibi mara 10. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yani hizi riwaya zote zimepokelewa ni sahihi. Haya maneno baada ya sala alfajiri na baada ya sala ya magharibi unayasema mara 10. Haya maneno ndugu zangu katika imani yana faida kubwa. Haya maneno yana faida kubwa. Katika faida yake anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, atakayesema haya maneno baada ya sala alfajiri na baada ya sala magharibi, baada ya salamu na kabla ya kugeuza mkao, ukiyasema haya maneno mara 10, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusamea madhambi yako. Allahu Akbar. Yana faida kubwa. Mtu akisema haya maneno baada ya sala alfajiri na baada ya sala ya magharibi mara 10, mara 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ukiyasema mara 10 baada ya sala alfajiri na baada ya sala magharibi, unayasema haya maneno kabla ya kugeuka, kabla ya kubadili mkao, yaani upo kwenye ule mkao wa tahiyatu ya mwisho ule, unayasema haya maneno ungali kwenye ule ule mkao, haujabadilisha mkao mwingine. Ukiyasema mara 10, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusamea madhambi yako. Tujitahidi ndugu zangu Waislamu, tujitahidi ndugu zangu Waislamu, haya maneno mara 10 baada ya sala alfajiri na baada ya sala ya magharibi, ili tupate msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Makosa tulionayo ni mengi ndugu zangu katika imani. Tunahitaji rehma ya Mwenyezi Mungu, tunahitaji msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tunapoona katika sheria mambo ambayo tumeamrishwa kufanya, halafu kuna thawabu, kuna malipo kufutia madhambi, tuwe tunapopia ndugu zangu kufanya hayo mambo ili tupate msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, kwa leo tutaishia hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, katika vipindi vinavyokuja insha Allah tutaendelea na kukumbushana zaidi na zaidi. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari, Mwenyezi Mungu atupe afya na nguvu za kumwabudu kwa usiku na mchana, Mwenyezi Mungu atukubalie sala zetu, Mwenyezi Mungu atufishe aliyokuwa ni Waislamu, Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama nyuma ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo machache ninasema subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanapokimu sala basi maamuma akiwa kwenye msikiti asisimame mpaka watu wa aina tatu. Hawa wakisali sala zao, na sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu, ndugu zangu katika imani. Misikiti inakuwa na fujo, misikiti watu mbele anatungwa